بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa baad. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za msingi kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba, tunawaleteeni mfululizo wa vipindi hivi vya somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu ili iwe ni manufaa kwenu pamoja na wale wengine wote wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi. Tuko katika fani ya nne, fani ya tarehe au fani ya historia, ambapo katika kipindi chetu kilichopita kwa darasa la kwanza tulianza kuangalia juu ya mitume ni nani, lakini vile vile tuliangalia tabia za mitume na vile vile tukazungumza juu ya mitume waliotajwa katika Qur'ani. Tukasema kuna baadhi ya mitume wengi ambayo anayejua idadi yake ni Mwenyezi Mungu, lakini kuna ambao hawakutajwa ndani ya Qur'ani, waliotajwa ni 25 tu. Sasa hebu tuangalie mtume wa kwanza ni nani na mtume wa mwisho ni nani. Ukitazama mafundisho ya Uislamu, Adamu alayhi salam ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza. Yeye pamoja na mke wake Hawa waliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa watu kamili. Watu hawa wa mwanzo ambao ni Adam na Hawa hawakutokea kwa bahati nasibu, yaani hawakutokea kwa bahati mbaya. Adam na Hawa hawakutokana na nyani, bali waliumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu wawili hawa, Adam na Hawa, ndio watu wa kwanza kuja hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaleta Adam na Hawa duniani kwa lengo la kuwaadhibu, hapana. Aliwaleta duniani ili wawe makhalifa wake. Makhalifa wa Mwenyezi Mungu maana yake ni watu watakaosimamia sheria za Mwenyezi Mungu hapa ardhini. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaeleza malaika lengo hili kabla ya kumuumba Adamu alayhi salam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, inni jailun fil ardi khalifa, asema hakika mimi ni mwenye kumweka khalifa katika ardhi. Kwamba Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba mimi nakusudia kumweka khalifa katika ardhi. Hiyo ni sura ya pili aya ya 30. Na kisha baada ya kumuumba Nabii Adam akamfundisha mambo kama ambavyo tunafahamisha katika sura ya pili aya ya 31 pale Mwenyezi Mungu aliposema wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na Allah akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hizi tunaona kwamba mtu wa kwanza ambaye ni Adam alikuwa na ujuzi wa vitu vyote vya duniani. Aliyafahamu mazingira yake na kanuni zote za maumbile vizuri. Elimu hii ilimfanya Adam kuwa kiongozi bora wa familia yake. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimteua Adam alayhi salam kuwa mtume wake wa kwanza. Mtume Adam alayhi salam alikuwa ndiye Muislamu wa kwanza. Yeye pamoja na familia yake waliishi Kiislamu kwa kufuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kufariki Mtume Adam alayhi salam, walitokea watu wabaya katika kizazi chake. Watu hawa walipotosha mafundisho sahihi ya Uislamu. Mafundisho sahihi ya Mtume Adam alayhi salam yalipofifia au kupotea kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimleta mtume mwingine. Mtume huyo alifundisha Uislamu, na baada ya mtume huyo kufariki dunia na kupita muda mrefu, walitokea tena wakorofi kuvuruga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta mtume mmoja baada ya mwingine ili kufundisha Uislamu upya baada ya kupotoshwa. Mtume wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye amekuwa mtume wa watu wote.
ni mtume wa dunia nzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatatuma mtume mwingine baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho na hakuna mtume mwingine baada yake. Habari za Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutazipata kwa urefu katika darasa la pili. Haya ndiyo ambayo tumejifunza katika tarehe katika somo hili la pili la kidato cha kwanza. Hebu tuangalie baadhi ya maswali ambayo kila mmoja katika sisi ajaribu kuangalia majibu yake, anayajua. Kama anayajua ameelewa vizuri somo lake. Kama haelewi arudie tena kusikiliza kipindi hiki, mwisho ataweza kuyafahamu. Swali la kwanza linasema mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wanadamu wanaume walioletwa kuwafundisha watu kitu gani? Ukitajia hapo kitu ambacho mitume wa Allah wameletwa kufundisha. Jambo la pili, kumtii na kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maana yake ni kufanya nini na kuacha nini. Jambo la tatu, tunajifunza vipengele vya tabia nzuri kutoka kwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taja vipengele vitano tu vya tabia njema ambavyo tumevigusia katika kipindi hiki. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo tumejifunza, ambayo tumeyatazama katika kipindi hiki. Kwa nyingine unaweza kaongeza maswali mengine, wataje mitume ambao wametajwa ndani ya Qur'ani kwa majina na kadhalika. Hadi kipindi kijacho ambapo tutaangalia darasa la pili, wanasoma nini katika fani ya tarehe. Ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.